Ukavunjwa, wakuu wake wote wakafikichwa, wakawekwa mbali na Joshua. Na simama leo katika viatu vya Joshua. Kuna mtu hajanielewa bado, ngoja nijitutumue labda kwa nguvu ndio mtanielewa. Nasimama kwenye viatu vya Joshua. Joshua alivuka na panga moja tu, hakuwa na kitu kingine zaidi ya neno aliloambiwa na Mungu. Haya sio mahubiri haya ya leo, achana na mahubiri haya, sio mahubiri. Mungu aliniambia Hazori unatakiwa uvunjwe, kiburi chake kiharibiwe, madhabahu zake zivunjwe, malango yake yavunjwe vunjwe, wakuu wake wabomolewe bomolewe, ili watu wa Mungu waweze kutawala. Pokea roho ya kutawala. Hamjanielewa? Nasema pokea roho ya kutawala. Pokea roho ya kutawala. Amen. Hey! Wakati wa kukaa chini umeisha. Wakati wa kukaa chini ya vitisho umeisha. Wakati wa kukaa chini ya magonjwa umeisha huo wakati. Wakati wa kukaa chini ya ajira isiyokuwa na manufaa kwako umeisha. Wakati umefika wa kukaa chini ya kipato kilicho chini umeisha wakati huo. Nasema nikiwa nimevaa viatu vya Joshua. Hey! Hivi mnanielewa? Hey, unahuzunika mbele za Bwana. Nazungumza na biashara mpya iliyozuiwa na vilima na milima. Nazungumza na ajira ya heshima iliyozuiwa na milima na vilima. Nazungumza na wateja waliozuiwa na milima na vilima. Waliozuiwa hao tunawaamuru leo katika jina la Bwana wa mabwana. Ee nchi funguka, achia watu hawa waende kutawala. Achia mfalme wa Hazori, achia wafalme wa Hazori, achia, achia. Sharakapa. Mungu akubariki sana. Rebo Sande Rita Hasaka Frida Hando Sekete. Tunataka wamama wa mji huu, sio wale waliozubazubaa. Ni wakati wa kubeba roho ya Debora. Angalia Debora kile alienda kukamilisha mahali Joshua aliacha. Sharabaseke rima masanda. Sijui kama na ninyi mnajisikia kama nami najisikia mimi. Hii Mayu sura ya 4 mstari wa 2, Waamuzi 4:2. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Joshua alivunja vunja, masalia yalibaki, akabaki Yabini ana askari wake, amiri jeshi wa majeshi, aliyekuwa Kanani wa majeshi yake yote, naye alikuwa akikaa tena maeneo ya Hazori. Biblia inasema watu wa Israeli wakamwendea Debora, wakaambia, mwanamke, tunataka tupate uhuru wetu tena, miaka 20 imetosha. Nazungumza na mtu ambaye amekwama tu, sizungumzi na yule ambaye haelewi ninachosema. Nazungumza na mtu yule ambaye fedha zinaponyoka mikononi mwake. Nasema na mtu yule ambaye maisha yake yanapita kwenye hali.
Nazungumza na huyu ambaye maisha yake anasema, mimi kuanzia leo nataka nisiwe mtu wa kawaida. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye kazi zangu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye huduma yangu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye uongozi wangu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye ushemasi wangu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye ukatibu, kwenye uhasibu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida kwenye ushirika wangu wa madhabahu. Nataka nisiwe mtu wa kawaida. Watu wakiwa wa kawaida wanafikiwa na mtu yeyote, lakini watu wasiokuwa kawaida hawafikiwi na kila mtu. Nazungumza na watu ambao sio watu wa kawaida. Ruka juu, sema mimi sio wa kawaida. Hey! Sema tu nawafurahiaga, sijui kwa nini.
Unatupenda.
Yaani kuna wakati najisikia tu tena kuwapenda sana. Hebu nipungie mkono namna hii. Haleluya.
Tunakupenda pia.
Amina. Hebu mpigieni makofi huyo dada. Ameongea vizuri. Fungua Biblia yako.
Amen.
Sema amina. Umefika?
Ndio.
Umefika?
Ndio.
Zaburi ya 87 mstari wa kwanza.
Amen.
Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya saa ya mwangaza kuliko maskani zote za kangai.
Amen.
Umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Sasa sikiliza vizuri.
Amen.
Sikiliza vizuri.
Amen.
Katika utawala wa kawaida tumesema tunahitaji upako.